Leo ni siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mkuu kwa upande wa Tanzania bara, huku zikisalia siku mbili tu kabla ya Watanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu kuwachagua viongozi watakaowaongoza kwa miaka 5 ijayo. Mwandishi wa BBC Elizabeth Kazibure ametembelea mitaa ya Dar es Salaam kupata maoni ya baadhi ya wananchi.
Sasa zimebakia siku chache tu kabla ya Watanzania hawajatoka kwenda kupiga kura. Wengi wanasubiri kuona uchaguzi huu utaendaje. Kuanzia mijini hadi vijijini, mijadala imepamba moto, wakisubiri kutoa maamuzi yao Jumatano ijayo.
Mama anaenda kutufanyia vitu vya maana na vitu vya muhimu na vitakavyotusaidia kwenye maisha yetu. Hivyo ni muhimu sasa tumpigie kura ili tumuonyeshe ushirikiano na sisi, au tuonyeshe ushirikiano wake ili mambo yaendelee na nchi iendelee zaidi.
Na imani uchaguzi utakuwa wa amani, lakini vile vile kutokana na nchi yetu ina amani, inayotawaliwa na amani, na imani vile vile uchaguzi utakuwa wa amani na utakuwa na utulivu pasipo na shaka aina yoyote.
Lakini sio wote wanaoamini kwamba serikali ya sasa inatekeleza matakwa ya wananchi.
Swala la serikali la maandamano au swala la serikali la kupiga kura, vyote vipo ndani ya katiba na kuna mtu ambaye anavisimamia na yote ni haki ya huyo huyo mtu mmoja. Sasa wewe unayesimamia ndio mwenye maamuzi. Sio wewe hukuambiwa uzuie, wewe umeambiwa usimamie. Mtu kama amekosea umwelekeze, bwana, hii njia hautakiwi kupita, pita njia hii kwa utaratibu huu. Sasa unapomwambia kabisa kwamba hakuna njia hii, inaleta picha gani? Yaani wewe unajijengea uadui pasipotakiwa kujenga uadui.
Baadhi ya watu wametangaza kufanya maandamano siku ya uchaguzi wakidai uwajibikaji wa serikali na masuala mbalimbali kama kupinga uchaguzi usio huru, utekaji wa raia, katiba mpya na ufisadi uliokithiri. Magari ya polisi yameonekana yakitapakaa katika mitaa ya Dar es Salaam. Wengine wanaona hii ni njia ya kuwauzia hofu wananchi, huku wengine wakisema ni jukumu la polisi kuhakikisha usalama hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kadri siku za uchaguzi zinavyozidi kukaribia, ndivyo Watanzania wanavyoendelea kuonyesha misimamo yao kuhusu ni aina gani ya kiongozi wanayemtaka.
Asante Kazibure. Na sasa kutoka Tanzania bara tuelekee visiwani Zanzibar. Jana ilikuwa siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mkuu visiwani humo, na sasa tunaungana na mwandishi wa BBC Sammy Awami ambaye amekita kambi huko akifuatilia yanayoendelea. Sami, hali iko vipi hapo Unguja ulipo kuelekea uchaguzi mkuu?
Unguja hapa hali ni shwari kabisa Peter. Ulinzi umeimarishwa vizuri. Hata dakika chache tu zilizopita kuna gari la polisi limepita hapa likiwa na maofisa wanajaribu kuhakikisha kwamba usalama unaendelea vizuri kabisa. Maisha yanaendelea kwingineko vizuri tu kabisa. Nilipita jana maeneo ya bandarini pale, pia palikuwa na maofisa wa usalama wakijaribu kuimarisha usalama. Kwa hivyo hapa hali ni nzuri kabisa. Jana mwishoni hiyo mwa kampeni hizi za uchaguzi palikuwa na shamra shamra nyingi sana hapa. Nilikwenda pale, kuna barabara moja hapa ina njia kama mbili hivi. Upande mmoja niliona wanachama na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wanapita, wanaimba, wanacheza nyimbo nyingi. Upande wa pili kulikuwa na wanachama wa ACT Wazalendo, chama kikubwa kabisa hapa cha upinzani, na wenyewe walikuwa wanaimba, wanacheza. Baadaye wakavuka upande mwingine, wanacheza pamoja, wanafurahia. Kwa hivyo kampeni ziliisha vizuri kabisa. Nikahudhuria pia hata kampeni zao. Ukiwasikiliza wapinzani wanasema hata kama wamekuwa na nafasi ya kufanya kampeni zao, ukilinganisha kwa mfano kama na bara, lile joto ambalo lililoko bara huku halionekani sana, lakini wanadai kwamba wanakwenda katika uchaguzi katika hali ambayo kwa kweli wanaona bado si ya haki. Wanalalamikia tume na mambo mengine, lakini hata hivyo wamesema watakwenda tu katika kufanya wananchi watakwenda kupiga kura. Nilikuwepo katika kampeni hizi zote za mwisho za upinzani pamoja na chama tawala hapa, na hii hapa ndio ripoti niliyoandaa kutoka katika kampeni hizo. Utofauti uliopo hapa Zanzibar ambao nimeuona ni kwamba vyama hivi vikubwa viwili, Chama cha Mapinduzi lakini pia hata ACT, wamekuwa huru kwa kiasi kikubwa kwa kweli kufanya kampeni zao, na unaweza kuona zile shamra shamra, ushindani ule wa kisiasa ukiendelea hapa. Mwinyi akiwa kama rais aliyoko madarakani anajivunia sana ujenzi wa miundombinu, hospitali, vituo vya afya, maji na vitu kama hivyo. Ukizunguka Zanzibar kuna barabara nyingi ambazo zimejengwa katika awamu hii, na hiyo ndio kitu ambacho anakwenda nacho katika uchaguzi huu. Nimewauliza wananchi Wao wanapiga kura kwa vitu gani hasa katika uchaguzi huu? Na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Watekeleze zaidi, hasa walipobakisha. Mfano kama sehemu wasijazojenga hiyo barabara wamalizie, wasijapojenga shule wamalizie, na mengineyo wanayoyahisi wao wenyewe mapya kwa wananchi.
Tunaviona vingi tu tofauti na miaka yote tunayopita.
Kwa mfano,
Yeah, kwa sababu madhari makamu wetu yuko standard. Hapa mara hamna hewa Allah.
yapo mambo mengi ambayo yameibuka katika uchaguzi huu. Ukizungumza na kambi ya Chama cha Mapinduzi watakwambia wanataka kumrudisha rais wao ili aendeleze yale ambayo amekuwa akiyafanya, miundombinu, afya, maji na vitu kama hivi hapo. Lakini ukizungumza na upande wa ACT Wazalendo, wanataka kuingia madarakani, kwanza wakomeshe masuala ya rushwa. Wanazungumzia pia mamlaka kamili ya Zanzibar, wanataka Zanzibar irudi iwe na uwezo wa kuamua mambo yake zaidi bila kupata ridhaa kutoka bara. Lakini wanazungumzia pia hata masuala ya kupiga kura mara mbili. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa kwa muda mrefu sana Zanzibar, lakini inaonekana kwamba hadi pale yatakapotimizwa utaendelea kuyasikia mambo haya katika chaguzi za visiwani hapa.
Sami, umezungumza na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Thabit Aidarus Faina, anasemaje kuhusu maandalizi ya uchaguzi?
Mkurugenzi anasema maandalizi yanakwenda vizuri. Leo tulipokuwepo pale ofisini kwake akasema kwamba leo wamefanikiwa kugawa vifaa vyote na mambo yote yanayohitajika katika ofisi za wilaya, ambapo sasa kutoka wilayani sasa vifaa vile vitagawiwa katika vituo tayari kwa ajili ya kesho kupigwa kura. Utafahamu kwamba Zanzibar ni tofauti kidogo na bara. Hapa wanapiga kura kwa siku mbili, kuna siku ya kwanza lakini pia siku ya pili. Kwa hivyo amesema maandalizi yote yako tayari na kesho wako tayari kupiga kura kwa ile kura wanaita kura ya mapema hii. Sasa hii ni kura ambayo imezua mjadala mkubwa sana, upinzani hawaipendi hii kura. Nilimuuliza kuhusiana na hilo na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Tunaitekeleza kwa mujibu wa sheria, na nchi yoyote inaongozwa kwa matakwa ya sheria. Kwa hiyo sheria imetungwa na Tume ya Uchaguzi, jukumu lake ni kuisimamia sheria ambayo imetungwa na Baraza la Wawakilishi. Tume ya Uchaguzi haitungi sheria. Tume ya Uchaguzi inatekeleza yale matakwa ya sheria, na kama tunavyojua Baraza la Wawakilishi ndio chombo pekee kinachowakilisha wananchi katika utunzi wa sheria mbalimbali ambazo zina hudumu katika taifa letu.
Tume inahakikisha vipi uhuru na usawa katika mchakato huu, hasa tukirudi tena kwa hoja za upinzani kwamba uteuzi wa tume, viongozi, wajumbe wote wa muhimu wote wanateuliwa na rais ambaye pia ni mshiriki. Uhakika wa haki na usawa.
Wanakosea kusema hivyo. Itizame structure ya tume yetu. Tume yetu inaongozwa na hivi sasa mara hii inaongozwa na mtu mwenye sifa za jaji. Mara hii tumebahatika tunaongozwa na jaji, lakini mtu wa pili anatoka kutoka katika mahakama, lakini watu wawili wanatoka chama cha upinzani. Wamo wajumbe kutoka chama cha upinzani wanasavu. Je, hilo ni kosa kutoka chama cha upinzani ambao ni wajumbe wawili watatu, kwa sababu wawili wanatoka katika chama cha ACT, mmoja anatoka Datadea. Sasa hilo ni kosa? Je, uwazi umekosekana? Huoni kwamba tuna uhuru na uwazi katika kuona vipi watu wote wanashirikishwa katika tume hii, tume ambayo inatizamwa na vyama vyote vikuu? Je, kuna tatizo hilo? Kwa hiyo sioni kama hilo kosa ni muhimu. Ninayokuambia tena, wafike wakati kwamba wananchi na vyama vya siasa waendelee kutuamini kwamba sisi tunatekeleza haki, wahakikishe wanahamasisha wananchi kufahamu sheria na kujua taratibu, na linapotokea tatizo sheria zipo wazi.
Ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar kama alivyozungumza awali na mwandishi wetu Sammy Awami. Kumbuka kwamba timu yetu ipo Zanzibar na vilevile Tanzania bara kwa uchaguzi huu wote, endelea kutufuatilia.